Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Oh yeah, siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana, mambo ni mengi sana ambayo sasa hivi yapo, yani kitaa kimechangamka sana na mambo ni ya moto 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 moto, lakini natamani kuliangalizia swala la Follow Bugatti Kapulo Matete, Mr. Lumi Keshi, Mr. Kabadi Bubu. Ya natamani kuangalizia mambo ambayo sasa hivi yanaendelea. By the way tulikuwa tunaona baadhi ya picha nyingi sana akiwa ndani ya Kigoma, akiwa ndani ya town, na kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo ni vinaonyesha kabisa mtaa umechangamka. Kuna kazi ambayo sasa hivi anaipromote ambayo ameipa jina la Single, ambayo ameamua yeye kuipa promotion ya namna yake tofauti na vile ambavyo tumemzoea Follow Bugatti. Sasa hivi promotion yake imekuwa ni kubwa sana na tumemwona hadi ndani ya radio kubwa kubwa Kigoma pale. Tumeona kwenye radio ambayo jina limenitoka, lakini tumemwona Many FM na vitu kama hizo. Nadhani hiyo ni tour ambayo amejiwekea kwa sababu ya promotion ambazo anazifanya. Lakini hicho ni kitu ambacho binafsi nakipenda sana, na wadau wa muziki pia watakuwa wanavutiwa, kwa sababu nadhani ule upinzani ambao ulikuwepo miaka hiyo ya 2020, 10 na 20, 21, 22 mpaka 23, ule upinzani sasa unarudi, kwa sababu tumeona Nyagomani amekuwa ni mtu ambaye amesapotiwa na wasanii wengi sana, amesapotiwa na vyombo vingi vya habari vimemsapoti Nyagomani, na Follow Bugatti kupitia hii kazi yake ya single ambayo ameipa promotion kubwa akiwa ameshirikiana na Zuma Boo ya umeona ameanza kufanya promotion kubwa, na hii ni baada ya kufanyeje kazi zake pia na zimeanza kwenda mbali sana. Clam Chris ni moja kati ya comedian ambao ukitaja top 5 ya comedian wanaofanya vizuri, basi waigizaji wanaofanya vizuri hasa kwenye upande wa YouTube, basi lazima Clam Chris au Clam Vevo na yeye umweke ndani. So kitu ambacho mi mwenyewe kimeni surprise ni ile Clam Chris ame reuse nyimbo ya Follow Bugatti kwenye baadhi ya posti ambazo ameziposti kupitia Instagram kwenye Insta story. Ile nyimbo ambayo ya fanya yako nami nifanye yako, riziki anayegawa ni Mungu. Ile nyimbo imekuwa ame reuse au ameitumia kwenye post ambayo ameipost. So hiyo inaonyesha ni namna gani watu ama wasanii wenye Nyarugusu wanaendelea kufahamika, wanaendelea kwenda mbali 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 sana. Kikubwa ni kwamba kazi ya Follow Bugatti ni leo inatoka, na kama imetoka, kama haijatoka basi itatoka. So ni upinzani ambao ni mkubwa sana sana sana. Mimi natamani tumsupport Follow Bugatti kama jinsi ambavyo tumemsupport Nyagomani na wasanii wengine, lakini tuache maneno maneno. Kuna wasanii ambao wana maneno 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 kama watoto wa kike, sio vizuri. Msanii unatakiwa focus kwenye promotion yako, ya simama kwenye promotion yako na vitu kaa hizo. Acha maneno maneno, acha kusema sema sijui imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunatakiwa kuona umepromote kazi zako na maneno yako, ya maneno ambayo yale unatamani kuyafikisha kwa watu yameambatana na kazi yako, na sio kusema sema tu ni pa, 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 pa. Inakuwa sio vizuri sana. Na mimi nadhani watu wengi watakuwa na mitazamo tofauti. Kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, kila mmoja anakuwa na jambo lake ambalo yeye analiona kabisa hili nikiongea litakuwa ni better than mtu mwingine akiongea. Watu wamoja wanasema kwamba Follow Bugatti sasa na yeye amerudi, ameanza kujitafuta kwa namna hiyo, kwa sababu umeona kabisa wasanii na yeye pia wameanza kumtafuta, lakini wengine wanakuja na mitazamo kwamba Follow Bugatti huyu anafuata sasa upepo, anaharibu yeye, kitu ambacho angefanya ni angetulia, angeacha kusikiliza maneno ya watu, atulie, kwa sababu saa hizi Nyagomani ni mtu ambaye hawezi kushikika kwa muda huu, kwa sababu ngoma yake inaendelea kuwa ya moto, inaendelea kuwa ya moto sana Tanzania. Tumeipimia Dar es Salaam ilikuwa ni ya 120 na ngapi huko? 120 na ngapi inasikika ndani ya Dar es Salaam. Kwa kusikika, yani kwa kutrend ni ya 120 na ngapi. Sasa kwa Tanzania nzima ni nyimbo kama ya 10 na ngapi hivi on trending.
Sasa utaona ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa watu wanalalamika, wanasema Follow Bugatti ni heri ama ni bora angetulia, asikilizie upepo kwanza. Kama kuna jiwe kubwa ambalo atalileta basi angelileta baadaye au baada ya kazi ya Nyagomani kuwa imepunguza makali. So iko hivyo, lakini binafsi yangu mimi nimependa sana na nimependa ule upinzani ambao sasa hivi unaendelea baina ya Follow Bugatti na Nyagomani, ya ule upinzani tena. Na natamani tuone upinzani ambao ulikuwepo kipindi kile, kwa sababu kipindi kile Nyagomani alikuwa na akilalamika, mwe Follow Bugatti naye analalamika huku hivi. Ina maana wote walikuwa na uwezo wa kukinzana. Upinzani ulikuwa ni mkubwa sana sana sana. Ina maana kila mtu alikuwa anaachia jiwe lake. Utasikia Nyagomani ameachia sura ya mwana, Follow Bugatti huku ameachia Un Jour, sijui huku Nyagomani Bilombe, Follow Bugatti DK. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa tofauti na siku hizi. Follow Bugatti alikuwa amenyamaza baada ya kuachia ile Wabwelwa, ilikuwa ni mwaka jana, alikuwa ndo aliachia ile kazi yake. So upinzani ni mkubwa sana, na mimi naendelea kuwapa motisha wasanii wote, yani Follow Bugatti na Nyagomani. Sasa natakiwa upambane sana, hasa upande wa Follow Bugatti anatakiwa kupambana, aende mbali, ujitahidi sana na wewe ufike viral, kwa sababu nyinyi ndio wasanii ambao tunawaangalizia. Kuna wewe, kuna Nyagomani na kuna Follow Bugatti Bubu, tunawatazama kwa jicho ambalo la tatu, tunaona kabisa ndani yenu kuna kitu. Kama sasa hivi Nyagomani ameshatoboa, anaenda, ameanza kutoboa njia, anaondoka. Ndivyo na wewe tunataka utoboe njia uende mbali. Kwa iko hivyo, na huo upinzani wa muziki tunautaka. Kama unavyoendelea kushare, umeonekana Main FM ambayo inapatikana ndani ya Kigoma. Tumeona pia umeshare, kuna radio nyingine ambayo ulishare, by the way nitoka jina, lakini kuna hii ambayo umeshare ya Clam Chris kucheza kazi yako kwenye posti yake ambayo alikuwa anaposti Instagram. Ni kitu kikubwa sana by the way, na niongera, na hiyo inaonyesha namna gani na wewe kazi zako zimeanza kwenda mbali. Tunatamani kuona umeachia na wewe jiwe kubwa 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 kubwa. By the hayo ni yangu, endelea kufocus, naamini Mungu atakubless, lakini kitu ambacho nitakushauri, hacha maneno maneno, fanya kazi, hacha maneno maneno, usiwe kama mabrother zako. Kuna mabrother ambao wapo wanaonekana kidogo kabisa kama wanataka kutoka kwenye mstari. Mabrother mimi nitawasema kina Deki Real, kina Swaga Boy, wakina nani wale wasanii ni wengi, wakina Harrison, wale wameondoka kidogo kwenye mstari kwa sababu ya kuongea ongea. Mtoto mdogo amefanya kitu, wenyewe wanakuja wanaongea. Mtoto mdogo wanakuja wanaongea. Mnatakiwa mfocus pia na nyie, muache kusema sema, fanyeni kazi, kazi ziwatambulishe. Kusema sema ile sio vizuri, sio poa. Yeah, kwa iko hivyo. Yote kwa yote tayari Moz Public TV tuna ofisi nyingine pale USA. Hiyo sio ofisi ya kwenda pale kwamba utaojiwa na nini, hapana. Ni ofisi ya duka la vyakula inaitwa Big African Store ambayo inapatikana pale USA, Iowa. Address nitakuwekea hapo chini, address na zip code nitakuwekea hapo ili uende pale ujipatie chakula cha Kiafrika. Kuna samaki, yani mboga zote, yani chakula chochote cha Kiafrika, kisambu, mboga mboga, mchicha, vitu vyote vya Kiafrika, ma please please manini ile wanaitaga nini, kuna zile ile biskuti ya watoto ile wanaitaga kinda kinda, by the way, unaenda pale unajipatia zako na maisha yanaendelea. So location inakuwekea hapo, zip code pia inakuwekea ili ukifika pale jipatie chakula cha Kiafrika. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Director Boaz kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.